Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Swali langu kwa leo ni kama lifuatavyo. Je, ipi hukumu ya mwanamme ambaye amemwacha mke wake talaka tatu na anataka amrejee, na kisheria ni kwamba mpaka aolewe na mume mwingine mpaka aachwe ndio anastahiki kumwoa tena. Lakini je, atakapopanga na mtu kwa ajili ya kumtoa muhalili mtu huyu, je, sheria inasemaje hukumu yake katika kipengele hichi?
Muulizaji anauliza kwamba ni ipi hukumu ya mwanamke ambaye kaachwa talaka tatu na mumewe, na kisha mume yule akataka mrudie mwanamke yule, akampanga mtu aende akamfanyie muhalili, lengo lake ni kumrudia mke yule. Je, nini hukumu yake? Kawaida mwanamke atakapoacha talaka tatu na akenda kupanga na mwanamme ili afanyiwe muhalili, basi hilo linakuwa ni haramu moja kwa moja, wala sio makruhu. Mwanamke yote atakayeacha talaka tatu kisha akamfuata mtu, iwe mwanamke au mwanamme akamfuata mtu mwenzake kwa lengo la kwenda kufanya muhalili ili apate arudiwe na yule mume wake wa kwanza, hukumu yake jambo hilo ni haram. Na ndio maana kwenye kitabu inaitwa muhalili kisheria. Na muhalili ni nini? Sasa muhalili ni mwanamke baada ya kuachwa talaka tatu na mumewe, kisha mwanamke yule akawa anampenda mume wake aliyemwacha. Sasa pale haruhusiki tena mume kumrudia mke huyo mpaka mwanamke yule aolewe na mume mwingine, kisha aingiliwe na aachwe, kisha ndipo amrudie yule mume wake wa kwanza. Hiyo ndio inaitwa muhalili. Sasa hukumu yake ni nini? Kwenye kitabu ya sheria anasema hivi: man talaqa zawjatahu thalatha, mume atakapomwacha mke wake talaka tatu, talaqan bainan, tena talaka za wazi wazi, yahrumu alaihi, ni haramu kwa mume huyo, an yatiya laha, kumwendea mwanamke, yani kumuoa, bimuhallili, kwa kutumia njia ya muhallili. Sheria inasema mwanamme atakapomwacha mkewe talaka tatu, talaka ya wazi kabisa, ni haramu kwa mume huyo kumrudia mke wake hata kwa njia ya muhallil. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, laana Allahu almuhallila, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemlani mtu anayefanya muhallila, wal muhallila lahu, na yule anayefanyiwa muhallil. Yani kama mwanamke ameenda kusababisha akafanya muhallil, na huyo mtu atakayemfanyia huyu mke muhallil ili apate kumwingilia na amuache arudi kwa mume wake wa kwanza, hawa wote wawili wamelaaniwa. Ndio Mtume akasema laana Allahu almuhallila, Mwenyezi Mungu amemlani mtu mwenye kufanya muhalili, yani mwanamke au mwanamme, wal muhallila lahu, na yule mwenye kufanyiwa ule muhalili nao pia amelaaniwa. Kwa watu hawa wamelaaniwa, na hii ndio hukumu yake. Hukumu ya mtu aliyefanya muhalili na hukumu ya mtu aliyefanyiwa muhalili, basi hukumu zao wote wawili wanakuwa wamelaniwa. Wasia wangu, tusifanye mchezo huo, kwa sababu tutakuwa tunacheza sheria, tutakuwa tunachezea sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu atakayefanyia maskhara dini ya Allah na sheria za Allah, basi siku ya Kiyama Allah atakwenda kumwadhibu. Kwa hiyo ndio hukumu ya mtu anayefanya ndoa ya muhalili. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na majanga haya na atuepushe na madhambi haya, watu watulie katika ndoa zao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.